Tunaye Roho, tunaye Roho Mtakatifu, tunaye Roho, tunaye Roho, tunaye Roho Mtakatifu, tunaye Roho, tunaye Roho, tunaye Roho, tunaye Roho, tunaye Roho Mtakatifu, tunaye Roho, tunaye Roho, tunaye Roho, tunaye Roho Mtakatifu. Siku moja Bwana Yesu akiwa katika maandalizi ya kupaa, aliongea na mitume wake aliyowachagua mambo kadha wa kadha. Miongoni mwa mambo hayo ni pamoja na haya: nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Ndugu yangu, Roho Mtakatifu ni zawadi yetu sote. Mwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naye atakushushia Roho Mtakatifu awe msaada wa maisha yako na aweze kuongoza njia zako. Na inawezekana ndugu yangu umekata tamaa kwa ajili ya ugumu wa maisha. Kumbuka Roho Mtakatifu bado yuko pamoja nasi. Usikate tamaa wala usirudi nyuma. Haleluya. Upendo wetu ni tunda lake, furaha yetu ni tunda lake, amani yetu ni tunda lake, uvumilivu ni tunda lake, na utu wema ni tunda lake, fadhili nazo ni tunda lake, uaminifu ni tunda lake, upole nao ni tunda lake, kiasi nacho ni tunda lake. Juu ya hayo yote hatuna sheria, tunaye Roho, tunaye Roho, tunaye Roho, tunaye Roho, tunaye Roho, tunaye Roho Mtakatifu, tunaye Roho, tunaye Roho, tunaye Roho, tunaye Roho, tunaye Roho Mtakatifu. Tukisahau watukumbusha, tukitafuta watuonesha, tukishachoka Roho watupa nguvu, tukianguka watuinua. Zawadi njema tuliachiwa na Bwana Yesu alipopaa. Zawadi njema njema sana tuliachiwa na Bwana Yesu. Tunaye